Mambo magumu ya kuendesha nchi, ile maamuzi muhimu, crucial decisions that transform the country, are not popular. Okay? Transformative programs, transformative decisions are not popular. And you remember, those of you who are older, President Kibaki did a lot of transformative work, but he was very unpopular in the first term. So there is nothing new. Transformative leaders take bold decisions for the sake of the country. In the process, a bit of popularity temporarily will suffer some setback. Kama Kibaki hakufanya zile maamuzi alifanya, the economy of Kenya was in the dogs when he took over. By the time Kibaki was doing his second term, huko the eighth year, people were saying, "We wish Kibaki could stay for another term." So popularity will follow you if you take bold decisions, temporary popularity challenges, but the people eventually, when they see the impact of the transformation, will agree with you. Tunaelewana? So there is a difference between a leader and a politician. President Ruto has chosen to be a leader first before being a politician. There is a difference between leadership and populism. Populism is what some friends of ours call listening to the ground. Unasikiza raia. Unajua raia, people are created. God created people to be led. God instituted leadership. You cannot be led by the people. If you're being led by the people, you have no business then calling yourself a leader. You are a follower of the people. True or false? Mungu ndiye alileta uongozi, and a leader must lead the people, guide them. They may have views based on what they think is the best situation. The work of a leader is to look at those views and assist the people to amend those views, adjust them, and get the best outcome. Otherwise, ati unasikiza vile ground inasema, alafu unafanya vile ground inasema, then what are you doing? So who is leading? Is it the people or you? So Rais ameamua to not to be a populist leader or a populist politician. He has decided to be a transformative leader. Popularity will come if it has to come. Even if it doesn't have to come, it is still okay. He'll have done his job. Yeah. Lakini ukitafuta kupigiwa makofi every day as a leader, umezama. Yeah. Makofi itakupata njiani. Eventually, you know the good thing with people also, once they realize you mean well and you're serious and you're focused, they will join you later and they will applaud you. The same crowd. Otherwise, populist leaders are everywhere. Watu wa kutafuta makofi, "Oh, mimi nimeshangiliwa, mimi nini," and they are leading people into darkness. They are destroying the future and the destiny of a nation, the destiny of communities.
Ngogoyo aliniambia ati yeye hana haja na kura ingine, anahitaji tu ya Wakikuyu atashinda. Nikamwambia utajua hujui wewe. Si ndio? Kwani Kajiado ni ya kabila moja? Eh? Lakini mjue hamtaachwa nyuma. Hata watu wa Kajiado North hawataachwa nyuma. Watu wa Kajiado South hamtaachwa nyuma. Si ndio? Msifikirie ati sababu mbunge ameenda Segemnege wa Munyoro ati sasa hamtapata maendeleo. Kwanza mko na mama wa nguvu. Huyu mama women rep wenyu ni mama wa nguvu sana. Na hawa wabunge mnaona hapa, hawa wamefuatilia. Huyu Sunguya amefanya ofisi yangu, naibu wa rais, wacha nimshtaki tu, sababu ni jirani, ana take advantage, atokangi kwa ofisi yangu. Mimi nikitoka bunge nikipita ile njia ya nyuma, amepitia mbele, na unajua ni mrefu, ako na mguu inatembea haraka, nampata amekaa kwa ofisi. Ananiambia ati sijui kula ya maziwa haijatosha bado.
Na kwa kura zote ndiye amechukua mingi. Alafu upata Kanchory. Huyu unajua ni mpole, anaongea kwa upole, unajua ile barabara. Maimai anakuambia ati hii barabara inatushikanisha mimi ya Mashuru inatoka Kajiado sijui kwenda wapi. Hii ya Mashuru ilikuwa rais ndiye alitusaidia akiwa deputy president, sasa imepata mashimo. Nataka tu upigie rais simu na waziri wa barabara. Sasa nauliza, unataka nianze na rais ama waziri? Anaambia anza na rais alafu tuende kwa waziri. Ili barabara ya Mashuru irudi vile rais aliwasaidia akiwa deputy president itengenezwe. Na ni hawa wabunge wenyu Kanchory na Maimai ambao wanafanya hiyo juhudi. Mambo ya soko, zile soko huyu mama amefuatilia. Hata nilikuwa naona ile ya unaitwa ni Rombo. Mko na soko Rombo, Isinet ambayo ilikuwa imekwama kidogo iko 30%, ni kazi ya huyu Lea, ni yeye amekuwa akifuatilia. Na nilimwambia Lea, usizubae. Ukiona mbunge ameenda kazi ya kuuza mashamba na kufuatana na Wamunyoro na waweke mitego, wewe usingoje ati watu wa Kajiado South wawekewe mitego ama watu wa Kajiado North wawekewe mitego. Panga maendeleo yao. Affordable housing mama anafuatilia za Ngong, za Rongai, Maimai tuliongea naye mambo ya, na tukaongea na PS Kitengela, Si unajua Katoo ako kwa rais. Sasa tukikosa rais tunapigia Katoo, ero. Ama nyinyi hamjajua Katoo ako hapo? Sasa anasaidiana na hao viongozi ili tufanikishe yale mambo tuliwaambia.